Ukimwona mtoto anasaga meno usiku, anaongea peke yake usiku, ujue ana husda nyingi sana. Hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni wa somo la ruqya kwamba hasad na aini ina dalili zake kwa mtu mzima mpaka kwa mtoto mdogo. Moja wapo ni mtoto kusaga meno. Cha kufanya, tafuta mafuta ya zaitun ambayo yamebarikiwa ndani ya Qur'ani, zaitunatan. Imekuja kwenye Qur'ani katika suratu Nur, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya. Allah anasema mti wa mzaituni umebarikiwa, mafuta yake pia na baraka nyingi. Chukua yale original, somea Ayatul Kursi mara kadhaa, Amana Rasulu aya za mwisho katika Suratul Baqara mara kadhaa, aya 5 za awali katika Suratul Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu mpaka aya 5. Somea qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, Suratul Fatiha somea mara saba saba, puliza humo kwenye mafuta yale. Soma popote kwenye Qur'ani, Qur'ani yote ni shifa. Puliza katika yale mafuta, kisha umpake mtoto wako usiku wakati analala. Inshallah Allah atamlinda, atamhifadhi, atamwondolea hasad na maen na vijicho mtoto wako na watoto wetu na watoto wote wa Kiislamu. Allahumma amin.